Kama mnakutananga kwa sinki, wanakwambia ondoa zako nioshe zangu. Ama ukiwekelea zako hapo uingie kwa nyumba kuendea sabuni, unakuta wameziweka chini. My friend, utakuja usiangalie sikio hapo, uanze kusema na ainuliwe Bwana Mungu wetu aliyenifanyia mambo makuu kama haya katika jina la Yesu. Haleluya! Ni kwa sababu Jehova anabadilisha maisha yako. Walitaka uhuzunike, lakini sasa sikiza, kuna vazi la sifa ambalo linaachiliwa juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vazi la sifa, vazi la sifa. Haleluya. Utakuwa na nafasi ya kumsifu Mungu badala ya huzuni.
Amen.
Haleluya. Na wacha tutakase kitu kingine, wacha tuongee kitu kingine. Kitu chochote ambacho kilipangwa tukimalizia mwaka cha kutuletea huzuni katika mioyo yetu, sasa tunakidivert katika jina la Yesu. Aidha ni kifo, aidha ni ugonjwa, kwa jina la Yesu hakitakuwa na uwezo juu ya maisha yetu kwa jina la Yesu. Mwaka huu hakuna mtu wetu atakufa, hata sisi hatutakufa, hakuna mtu atalazwa hospitali katika jina la Yesu. Tunapokea vazi la sifa. Haleluya. Chochote ambacho walipanga. Unajua some of us, in fact kuna wale ambao walipangiwa hata wasivuke mwaka. No, sio Musa, kuna wale ambao walipangiwa wasivuke. Unajua kuna mtu niliombea, pepo ikasema atakufa Disemba tarehe 22. Hapa tu. Pepo sikumwambia, lakini ilisema huyu tumempakia 22nd December ataenda chini. Na mimi namuona tu. Bwana asifiwe sana. Chochote ambacho walipanga kinyume na maisha yako cha kukuletea huzuni hakitakuwa na uwezo juu ya maisha yako. Ni kwa sababu hakuna silaha ambayo imeandaliwa kwa ajili yako itafanikisha kazi yako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. The power of the anointing. Hallelujah. So this year we are walking in the power of His anointing in the name of Jesus. In the name of Jesus. Umemaliza hiyo mstari?
Wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Ehe. Ehe. Wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa sio na mtu, sio na watu, sio na MP, sio na governor, imepandwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. So you are so much special. You are so much special, and this year you are going to walk supernaturally in the name of Jesus. Tusomee Isaiah chapter number 10 27. Tumalizie hiyo. Chapter number 10 verse 27.
Isaia 10:27 inasema, tena itakuwa katika siku hiyo
Itakuwa katika siku hiyo
mzigo wake utaondoka begani mwako
mzigo wake utaondoka begani mwako,
na nira yake shingoni mwako,
na ile nira ambayo waliweka itaondoka kwa shingo yako,
nayo nira itaharibiwa
na nira hiyo itaharibiwa
kwa sababu ya kutiwa mafuta.
kwa sababu ya mafuta ambayo Mungu anaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Hawa Syria walikuwa wamefinyilia wana wa Israeli, hawakuwa na uhuru. Sasa nabii Isaia anawaambia kwamba the day of the Lord is coming. Hiyo siku ya Bwana Mungu akishakunja hiyo mzigo yao ambayo iko katika mabega itawaondokea, na ile nira ambayo wamewawekea itavunjika. Ni kwa sababu gani? Baba anaachilia mafuta juu ya kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Sema kila nira yoyote ambayo nimewekewa siku ya leo ivunjike kwa jina la Yesu.
Kila nira yoyote ambayo nimewekewa siku ya leo ivunjike
Sema kila mzigo wote ambao nimebebeshwa na yule muovu kwa jina la Yesu ukatoke kwa mabega yangu kwa jina la Yesu. Mimi niko huru in the name of Jesus.
Simama kwa miguu yako. The year of anointing. Karabahando shedadabada. Bwana, unasimama kama umebeba mizigo na tumeweka chini. Unajua mtu ako na mizigo anasimamanga hivi. Na nyoka nyoka. Oh, thank you Jesus. Mimi nasikia kuwapatia hii baraka ya mwaka huu. Haleluya. Mimi nasikia kuwapatia hii baraka ya mwaka huu. Baraka. Sawa, hata nyinyi mmekuwa baraka kwangu. Bwana asifiwe sana. Mimi napenda askofu wetu anasema nyinyi ndiyo furaha yangu. Tukikutana tuambianga nyinyi ndiyo furaha yangu. Na sasa mimi nasema nyinyi ndiyo furaha yangu. Nasikia kuwapatia baraka ya mwaka huu, mwaka wangu wa Jubilee. Na sherehe bado tunayo. Whether the devil is not liking it. Mi sisemi whether he likes it or not, because you will not like it. Bwana asifiwe sana. Jubilee lazima tuifanyie hapa.
Oh yes.
Lazima tuifanyie Jubilee hapa. Tumeanza mahesabu. How many of us wanasikia ninahitaji hiyo upako? Na Divilia nimekuwa nikikuangalia. Sijui ni kwa nini na shida nikikuangalia. Eh? Do you know Divilia? Isipokuwa shetani ni mubaya sana, is a bastard. A very big one. Do you know Divilia? You have been called to set the captives free. Because Satan is a bastard na ni mkubwa sana. That's why analetanga chenga chenga hivi ili usifike hapo. Because he knows very well utamsumbua. I tell you. Devil is a liar. But God is going to raise you up. He's going to raise you up again. Just obey the word. Listen to him. Be prayerful. And you see. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siongei maneno ya sauti. Biblia ana sauti mzuri ya kuimba. Lakini sasa mtu anaweza kuwa na sauti mzuri lakini hana anointing. Si Joyce wa mama anaimba. Sorry Joyce, pole. Oigire. Si ndio? Si huyo mwanamke ako na sauti mzuri but haina anointing. There is difference between the voice and the anointing.
Oh yes.
Hiyo voice ya Divinia ikiwekwa anointing, you see what will happen. Bwana Yesu asifiwe. Are you ready for it? Naisikia. Mimi nasikia hapa. Naisikia hapa. Naisikia. Nasikia hiyo wingu iko hapa. So isipokuwa Divilia, mimi nimeongea maneno ya Divilia. Nani mwingine anasikia anahitaji hiyo anointing? I need that anointing. I need that. Hii nguvu ya Mungu ikikuja kwako, kile kipawa ambacho Mungu aliweka ndani yako kitaanza kufanya kazi kulingana na vile Mungu alikuita, na utaweza kutembea katika purpose ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. You walk in the purpose of God. Imetuambia ya kwamba hautahitaji mtu wa kukufundisha because the anointing itself shall teach you. How many of us unasikia mimi ninataka hiyo? Mimi nataka hii mafuta. Hata mimi nataka hii mafuta. More of it. More of it. Kama umeinua mkono yako, njoo hapa mbele. Wewe wachana na wale hawakuinua. Hii haiwezi kuambia mtu kwa lazima, sio sindano.
Naona kama be ready for this.